Mambo vipi? Jina langu ni Christopher Josephat, lakini leo kwenye The Talk Show tuko mtaani Sinza. Leo tunaenda kuangalia vitu mbalimbali ambavyo kitu cha kwanza ni tunaenda kuangalia ni namna gani viazi au neno jingine chips zinavyoharibu watoto wa kike au neno jingine watoto wa mwaka 2000. Si maneno yangu haya, lakini The Talk Show kana mimi mwanzo mpaka mwisho kujua athari, lakini pia changamoto wanazopitia watoto wa kike na wale wapika chips. E bwana, leo nipo Sinza. Huu ni mtaa maarufu sana kwenye kijiji kwa mtu anaitwa Simba Muuza chips maarufu Sinza.
Machips. Simba Machips.
Ana historia mbalimbali ambazo leo tunaenda kuziangalia katika The Talk Show ya The Bizz. E bwana, mambo vipi mshikaji?
Poa, shwari shwari kaka.
Shwari sana bwana, naona mambo yanakuiva kabisa hapa.
Mambo yanaenda, mambo yanaenda.
Viazi nini, nyama ya kuku, vidari.
Kuku nini, kidali, tunajua tena.
Kwa hiyo mwanangu, mimi nikija hapa na shilingi ngapi nachukua chote hiki?
Hichi nusu kwa hapa Sinza mahakamani kwa Simba Machips, ukija kama wewe hiki unapatiwa kwa shilingi 8,000.
8,000. Kwa hiyo wewe unanunua kwa shilingi ngapi? Kwa mfano kuku mzima unanunua kwa shilingi ngapi?
Kuku mzima mimi nanunua 10,000.
10,000. Kwa hiyo unapata faida kubwa sana.
Faida tunajua tena kuna vitu vingine viungizio nini muhimu viungo kama vyote.
Kwa hiyo chips ina faida sana.
Chips ina faida, maana kitu unachokifanya unajua lazima kina muhimu wake. Huwezi ukafanya kitu afu kakiachia njiani.
Umuhimu wake.
Ukifanya kitu unajua kina faida kabisa.
Biashara ya kuuza chips wewe umeanza lini?
Biashara ya kuuza chips nimeanza na kama miaka 2 hivi.
Miaka 2. Ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda au ni maisha tu yamekufanya uingie kwenye biashara ya kuuza chips?
Hamna, changamoto zimetokea ndio maana nimeingia kwenye chips. Nimeamua kuingia kwenye chips. Nipige gani?
Hebu nipe story fupi ya mara ya kwanza kabisa unaanza kuuza biashara ya chips, vijana wenzako walikufikiria nini au wewe mwenyewe ulikuwa unasema hii biashara itakulipa kiasi gani? Hebu nipe story fupi hapo, ulianzia wapi mpaka sasa hivi umefika kwenye biashara kubwa kama hii?
Biashara nilianzia kuuza chips kwa jamaa mmoja anaitwa Evasi.
Wapi hapo?
Hapo Sinza Palestina.
Sinza Palestina.
Sinza Palestina hapo ndo nilikuwa tumeanzia kuuza chips. Vijana wenzangu wananiambia, "Oa, vipi mbona njoo huku tujenge huku kwenye ujenzi." Huyu ni mteja huyu samahani.
Hamna shida.
Njoo kwenye ujenzi nini? Unajua mimi fundi kabisa, ile nikasema ngoja nikae hapa hapa kwenye chips, wanangu ambia oa njoo kwenye ujenzi, ndio hivyo nikaendelea hadi sasa hivi ndo nipo kwenye chips hapa.
Kwa biashara ya chips mpaka sasa hivi imekulipaje? Mafanikio yako umeonaje?
Mafanikio mazuri, ndio maana naing'ang'ania mafanikio mazuri, naiona mafanikio mazuri kabisa, ndio maana naing'ang'ania na naendelea nayo.
Naendelea nayo. Bwana, leo maneno mengi ni kwamba chips ina sifa kubwa kubwa moja. Inadaka sana watoto wa kike.
Chips. Chips ni muhimu kwa watoto wa kike. Kwa watoto wa kike.
Wa kike. Bwana, sasa sikiliza. Wewe unazungumziaje? Wewe je, vipi? Usha kumdaka nani kwenye chips?
Kwenye chips?
Ushamdaka nani?
Maana sitoweza kusema, labda atakuja kunisikia itakuwa noma. Maana ni wengi sana, siwezi kuzungumza.
Hebu nipe historia, usitaje jina lake, nipe historia. Ilikuwaje? Ulimdakaje mtoto wa kike kwenye chips? Ulimdakaje?
Kwenye chips? Mara ya kwanza alikuwa ni mteja wangu mzuri sana. Akija anachukua kidari, anatoa hela, nini? Anachukua kidari, anakuja kwa hela yake, anatoa kabisa, niwekee chips kidari. Chips yai, anakuja anatoa yake. Mara ya kwanza mimi nikawa namuongelesha maneno ya kawaida, nikamwambia dada, samahani, mimi nimekupenda. Akanambia, akanijibu sawa. Kufika nyumbani kesho yake baada ya kuja kununua akanambia, vipi, na njaa. Na hadi kila siku kumbuka anakuja kununua. Kila siku anakuja kununua nini? Chips, na anatoa hela yake.
Anunua chips.
Akanambia, akanitumia text, na njaa sina hela. Nafanyaje? Ndio chanzo cha mapenzi.
Kwa hiyo Simba ulipata mwanamke kwenye biashara ya chips.
Nikamwambia
Kwa hiyo chanzo kikubwa sio wewe kupata mwanamke, chanzo kikubwa yeye alikupendea chips au alikupendea kama wewe.
Alinipendea chips mimi. Alinipendea chips maana aliponiambia sina hela. Wajibu nikabidi ni nanili. Nikamkangia kitu anachotaka yeye, nikampelekea. Ndio maana tukawa wapenzi. Na sio mmoja tu, wengi tu. Sio mmoja, wengi tu.
Unajua wadada
Kwa hiyo shida ni chips, shida ni njaa, shida ni nini? Hapo sijaelewa. Au chips ina mvuto gani mpaka watoto wa kike wengi wanajihusisha kwenye mapenzi na wauza chips ili tu wapate chakula? Ni njaa au ni nini?
Maana watoto wa kike wa sasa hivi majumbani kupika ni vigumu sana. Unakuta kuna mteja mmoja nilimpelekea oda, nakumbuka nilisahau chumvi, alikuwa hana hata chumvi nyumbani kwake. Chumvi tu, chumvi alikuwa hana yani. Yaani inamaanisha hata jiko la nanili la gesi la kupikia Hana.
Hana.
Ndio chanzo. Kwa hiyo ndio maana watoto wa kike wengi wanapenda sana.
Wanapenda sana chips.
Eh, wanapenda sana Chips kavu, chips yai.
chips kavu, chips mayai.
Sasa mtoto wa kike utamwambia niletee chips kavu na nini, chips yai na kidale, chips yai na kidale. Nakuta mwingine niletee chips yai sikauke sana, watoto wa kike wanapenda sana.
Kumekuwa na kesi mbalimbali za watoto wa kike kupata mimba wakiwa katika umri mdogo, hasa wanafunzi wa shule sekondari, kwa sababu ya wauza chips. Isha kutokea jambo kama ile kwamba umeshampa mtoto watu mimba au ulishajaribu kumpa mtoto watu mimba kwa sababu ya mambo ya chips kama hivi?
Ah, mambo ya watoto
Ya watoto wa kike nikupe saba eh? Aha. Jamani, leo na mimi nimekuwa, utashangaa ni mwenyewe nimekuwa mtu wa kuuza chips. Muuza chips Simba hapa. Kwa hiyo Tuliposema kwamba Watu wamekuwa na tabia kwamba watoto wa kike wengi wamekuwa wakipata mimba kwa sababu ya biashara hii ya chips.
Kwa Simba machips. Simba machips.
Hujawahi kupata tatizo kama hilo kutokea kama kumpa mtoto watu mimba kwa sababu ya kuuza chips?
Kwanza mimi sinaga mazoea kabisa na watoto wadogo wadogo. Sinaga mazoea. Mimi najua kabisa nitembee na mtu anayejielewa. Anayejielewa vipi, anakuja na hela yake hana kesho. Sijawahi kuwa na mazoea na watoto wadogo, labda hivi mtoto hajawahi nitokea kiukweli. Nisidanganye. Hajawahi kunitokea.
Naam, ushauri wako mkubwa kwa watoto wadogo na wale wauza chips ambao wanajihusisha katika mahusiano, unawapa nini ushauri wale wanaojitafuta vijana katika biashara hii ya chips kuhusu watoto wadogo wa kike?
Watoto wadogo wa kike. Inabidi vijana tuwe makini sana kwa watoto wa kike. Ngoja nisamani
Hamna shida, tuendelee, tuendelee, endelea.
Halo. Kidogo vingine vyote niweke. Haya, poa. Upo dukani eh?
Eh, nipo dukani.
Haya, poa.
Basi tunaendelea. Hiyo kwa ni simu ya mteja hapa Simba. Ni kwamba nimekuambia kwamba ni mtu maarufu sana hapa Simba Sinza. Sasa tulikuwa tumeishia pale, unawapa nini ushauri vijana ambao wanajihusisha na mahusiano kwenye biashara hii ya chips?
Mahusiano kwa watoto wadogo, wanafunzi au Au kwa wote?
Wanafunzi. Piga zote hizo.
Zote.
Zote. Sababu ni mtaji huu.
Eh, ni mtaji kweli, ni mtaji huu, na huu mtaji huu ukilaza tu hela kidogo unakuta mtaji unapungua na wenyewe kidogo. Ukisema yani mtaji ndio kama huu umekata. Hapo uchukue hela uliyoweka uweke huko.
Ukaonge.
Au uweke kwenye mtaji. Si tayari utakuwa ushaonga nini nini, ushapungua. Ukisema uchukue, yani na hiyo itaisha. Inabidi kama mtaji wako umebakia kiasi kadhaa. Kama labda ni kuku mmoja, unaweka kuku 8, 20. Kama imebakia kuku mmoja, inabidi ukazane hapo hapo huyo kuku mmoja. Na hiyo kama kisado au ndoo, inabidi ukazane hapo hapo ili irudishe ule mtaji uliopotea pale.
Uliopotea.
Uangalie pamepotea wapi. Ili ukisema uchukue huko, yani unajikuta unaweka hela. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa naweka hela. Mtaji umekata naweka hela. Mtaji umekata naweka hela. Sasa jamaa wangu mmoja hivi maarufu, naye muuza chips. Akanambia, Simba, wewe ni Simba la masimba machips. Sikiliza nikwambie. Hivyo mdogo wangu utafeli. Wewe cha msingi. Yaani huu mtaji unauona ulionao. Jitahidi punguza watoto wa kike. Hii 500 unayoitoa hii, 500 kama 500 inapungua kwenye msingi. 500 kama 500 inapungua kwenye msingi. Kwa hiyo wewe kaza hapa hadi msingi wako urudi. Ndio maana nikakaza hapo kweli, nikaangalia na bana wapi, naandika haitoki hata 100. Ndio sasa hivi hadi kuku 15 wanaisha, 20 sometime naenda ngapi? Sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Haujawahi kumpelekea mteja mke wa mtu aliyeolewa akakung'ang'ania chumbani kwake? Simba la Masimba machips. Haijawahi kutokea hiyo kama umempelekea mteja chips mtoto wa kike akakung'ang'ania na mke wa mtu?
Hizo kawaida sana kaka.
Isha kutokea?
Kawaida sana.
Hebu niambie ilikuwaje hiyo siku?
Sio siku moja, labda useme siku mbili.
Basi Nipe hiyo story ilikuwaje?
Hizo ni kawaida. Nikishapeleka ile order, sometimes labda nimpe kijana wangu apeleke. Kwa kijana apeleka chips sehemu fulani. Basi njoo na change, mimi huyo atapotea. Kwa hiyo kumbe anania na mimi, sio anania na chips tena. Na nikimpelekea ndio hivyo kama hivyo, na nikijilegeza basi napita nayo. Kwa hiyo nikikaza sometimes kaniambia niende mimi nipeleke mimi. Naambia mimi sitoki hapa, nikimtuma kijana apeleke. Ananuna mteja.
Ananuna.
Nilikwambia ulete wewe. Sasa mbona umeniletea huyo unanichelewesha sijui nini? Basi naambia nisamee, nisamee madam, nisamee mteja wangu.
Wewe akikuvuta wewe ingia tena.
Sasa hapo kama mwanaume umekamilika kweli. Sasa hapo uachi kitu mwanangu. Yaani hapo? Hapo ni chanja mboga tu.
Unapita naye.
Sasa utaachaje?
Simba la Masimba.
Na wewe Na wewe mwanaume kabisa. Lazima nipite naye kaka.
Nipite naye.
Muhimu. Muhimu sana. Muhimu.
Mradi huu wa chips ambao unasema unauza kwa vijana. Kijana ambaye yuko nyumbani anataka aanze na yeye kuuza chips kama hivi. Afanye nini mpaka afike mtaji kama huu aliofanya? Awe na shilingi ngapi ili naye aweze kufungua mradi wa chips?
Inategemeana na sehemu yenyewe anapoenda kukaa. Unajua mtaji wa chips inategemeana na sehemu yenyewe. Sehemu yenyewe kama pamechangamka sana, inahitaji labda msingi mkubwa.
Kwa shilingi ngapi hivi? Kama shilingi ngapi?
Kama 600,000 hivi.
600,000.
600,000 hivi. Kama sehemu ndogo unaenda msingi hata 300,000. Anaenda mdogo mdogo, ndo kama hivyo, kama hujajua bado. Kwa chips na changamoto kama hujajua bado, yaani utakuwa unaongeza mtaji kila siku. Ndo kama hajajifunza. Lakini kwa mimi niliozoea, sasa hivi sipati kitu.
Chips zimekuwa, kuna kasumba nasema kwamba wanaume wa dawa wanaokula chips hawana zile nguvu zetu zile.
Chips
Sasa chips zegezege, wewe unalizungumziaje? Ina ukweli ndani yake?
Hamna. Hamna, inategemeana. Mbona sisi tunakula?
Mbona hiyo hamna hamna unahitaji kama hamna. Vipi sasa hapo? Ina changamoto kweli au ni maneno?
Mimi nikwambie kitu. Mbona sisi tunakula chips? Naweza nikaonja onja tu, lakini nikienda huko balaa moto hatari balaa. Napeleka mwanzo mwisho. Napeleka hadi anaongea kilugha
Kwa hiyo watu wale chips. Wanaume wale chips wasiogope.
Chips kawaida tu wale. Mbona wanakula watu wanakuja wanakula hapo wateja wangu wengine. Na mimi na wateja wengi sana wanaume.
Wanaume wanakula chips.
Wanakula.
Na nyinyi
Vizuri tena wanashughulika uhakika.
Wanataka zege.
Wanataka zege tena.
Rojo rojo.
Kuna wengine wanaume wanakusikia, oh Simba la Masimba machips. Sikia, usikaushe sana, yani iweke hapo igeuze, yani iweke, yani yale mayai vimba kidogo iweke, igeuze, inatosha.
Bwana, kula chips wewe. Hayo mambo kwamba ukila chips unapoteza vitu. Kula.
Kula chips. Yaani anakudanganya kama mtu anakuambia eti chips namna gani? Ndio maana unapoteza kwa mke wako nini? Kula ugali, ugali, ugali utakula sana. Kama yani shughuli uiwezi.
Uiwezi.
Uiwezi tu mjomba. Mimi nakamia mwanzo mwisho na nanihitaji kila siku. Kwa hiyo mimi Muuza chips maarufu Sinza mahakamani.
muuza chips maarufu. Sinza mahakamani.
Mahakamani ya mwanzo. Ile pale? Simba la Masimba machips. Karibuni sana.
Vipi labda mtu anaweza kusema labda muuza chips ni muhuni, muuza chips labda ni tabia zake ziko ovyo ovyo, labda sio wasafi. Unawaambia nini wenye kauli kama hizo au wenye fikra kama hizo juu ya wauza chips?
Wauni, wachafu wachafu.
Wachafu wachafu.
Ujue mteja akishakwambia kitu hajakipenda yale mazingira, hajapenda mazingira. Kama ni wachafu. Inabidi msikilize mteja.
Msikilize mteja.
Cha msingi inabidi msikilize mteja.
Ndio.
Anachokwambia, bwana hicho bwana, jitahidini kujipenda, mazingira yawe masafi. Lazima na ulifikirie hilo. Kwa nini kanambia kitu kama hicho?
Zege hii.
Hii zege unaona hii? Hii zege unaona kitu cha kwenda hichi kimetolewa hapo.
Kwa hiyo mambo kama hayo.
Lazima ujifikirie. Kwa nini mteja kanambia hivi? Inabidi lichukulie hatua neno alilokuambia mteja ndo ulifanyie kazi.
Ulifanyie kazi.
Ulifanyie kazi. Sijawahi kumpinga mimi mteja labda aje hapa ananiambie Simba bwana hivi na hivi mbona sio sawa. Mimi namsikiliza, nafanya anachotaka. Sio eti bwana nini wewe nenda kama hutaki. Hiyo mimi sina haja.
Mimi sinaga kama
Akwambia sitaki hiki, unamsikiliza.
Namsikiliza bwana Simba.
Unamsikiliza.
Simba siku hizi mbona namna gani chips hazikauki, labda imekuwa chafu sana sasa hivi.
Lakini kwa sababu ni kweli usafi kwenye biashara hizi ni muhimu sana.
Usafi muhimu. Si wapingi wanaokuambia hivyo wanaona. Ndio maana wakiniambia mimi nasikilizaga yeye. Nasikiliza afu narekebisha.
Sasa wale wadada wa nifungie chips tatu leo, malipo kesho kutwa, unasemaje? Unakubali chips zinakopeka au zikikopeka wanakopeka?
Chips. Ujue chips ukikopa chips. Chips zinatakiwa zisikopeke. Yaani chips wanakopeka, wanapokopa huwa wanaforce. Ni ile unajua wadada, ni ile wadada ah. Lakini kama mwanaume utasikia wa mwanangu leo sielewi mazingira hapo, nataka nikachukue viazi mimi. Unamkazia kabisa. Lakini akija mdada anakwambia ukiweka kabisa tangulizi kwanza nanili. Eti akwambie kwanza sina hela.
Sina hela.
Niwekee chips yai hapo. Bana, maana mimi Simba hela sina kesho. Sasa utafanyaje?
Na amevaa nguo zake.
Nguo zake vizuri na ukiangalia kama wengine wateja wengine wazuri tu. Ushazoeana, hana hela, uhakika tunampa. Akiwa nayo analeta, vizuri tu.
Kwa hiyo unaweza ukakopa, lakini inategemea na uaminifu na mtu ambaye umezoeana naye. Vipi nguo za watoto wa kike hazijawahi kukutia katika ushawishi kuomba chips bure?
Kuna Nguo?
Mteja amekuja amevaa nguo fulani hivi, mtoto wa kike. Akakwambia bwana Simba bwana, mimi niwekee kidari bwana, sina hela.
Hizo kama hizo. Nakumbuka kuna mdada mmoja. Leo shika mishikaki. Mishikaki mimi na chips cup kwenye duka la mchele kule. Kuna dada mmoja alikuja. Siku hiyo tumeonana. Kuna mwanangu mmoja hivi alikuja naye, anambia mimi rafiki yangu. Sasa walikuwa hawa Wawili.
wawili.
Dada huyo mmoja anatoka na jamaa, anaitwa Jackie. Jackie alikuwepo sema katoka. Sasa yule mdada na mimi nikatokea kumuelewa. Siku hiyo mbona nilimpa kidali na chips yai.
Ukaunga mtaji.
Hapo siku ilikuwa mbaya. Siku ilikuwa mbaya balaa.
Lakini hakuangalia.
Lakini hata sikujali nini. Mimi nikatoa.
Ukatoa mtaji.
Nikatoa. Sikujali wala nini. Nikatoa. Yaani siku ilikuwa mbaya vibaya mno. Na nikatoa vizuri, akaendelea nayo, nikamfungia, akaondoka, nikamwambia tutawasiliana. Tukawasiliana. Si unajua tena. Tumeenda, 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 tukaachana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba siku mtaji wako wa chips ukiisha, wale watu wa kike wote unao wanapotea.
Sasa atakujaje sasa? Wewe huna kitu sasa atakujaje? Mfano ndo wewe. Huna kitu. Atakujaje kweli? Sasa aje kwako kuchukua nini? Huna kitu chochote. Lazima wananili wastopu, hawezi kuja. Yaani hawezi kuja kabisa. Kama mtaji umekata, huna kitu, umekaa tu. Nakumbuka kuna siku za nyuma hapa ni wa mtaji ulikata hapa, nilikuwa sielewi. Nikaenda kwa jamaa mmoja hivi. Siku za karibuni hapa nikaa napiga chips. Sasa wale watoto wa kike bwana walikuwa wamekuzoea, wanakuona umejiajiri hapo, kaja kuajiriwa. Ni mbaya hapo, ndio unamuona demu anapita hapo, alikuwa ni mteja wako. Hapo anakuona kwa mtu unafanya kazi na menya viazi. Oh, ni mbaya hiyo mwanangu.
Aibu sana.
Aibu sana, aibu sana, aibu sana. Ilikuwa aibu sana.
I say.
Aibu sana. Yaani nakumbuka nilikuwa namenya viazi. Sasa kumbe aliwahi kuniona, nilikuwa nataka nimkimbie. Aliwahi kuniona. Ndio maana akaniita kwa mbali, wewe Simba na Simba na chips. Sasa hivi umeajiriwa? Nikasema walai. Akasema nimeajiriwa wapi? Namsaidia jamaa wangu. Yaani ikabidi nipotezee potezee vile. Yaani kama walikuwa wananipa hasira, maana najulikana mtaa huu hapa, mtaa huu huko Palestina wapi? Najulikana vibaya mno. Kwa hiyo ndio maana nikaamua, yaani kama wamenipa hasira nikaamua kurudi mwenyewe. Ndio kwa nini nishindwe?
Kazi.
Ni kazi.
Sababu sio mbaya kuuza
Sio mbaya. Sio mbaya.
Naam, bwana, kama ulivyomsikia Simba, muuza chips maarufu Sinza. Ameelezea mambo mengi sana kuhusu watoto wa kike wanaopenda viazi, ameongea mengi sana kuhusu wao wanapoonga, lakini ameongea mambo mengi pia katika kuhusu usafi wa viazi, biashara ya chips inavyolipa na mambo yake mengi yanatokea. Bwana, mpaka siku nyingine, jina langu ni Christopher Josephat, lakini leo niite muuza chips maarufu Tawa Sinza Mahakamani. Nyuma ya kamera Joe Forest. Mpaka siku nyingine, chao.